Kushukuru Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa fedha. Tunachofanya sisi kwanza ni kupita kukagua utekelezaji wa yale tuliyoyaahidi, yale ambayo tunaona yamekwama, kukwamua yaende mbele, kuyakamilisha ili tupunguze na baadaye tumalize maswali yasiyo na sababu. Ndio kazi tunayofanya. Hili jambo limefika mwisho, limefika mwisho na ninalibeba mwenyewe. Nitamsaidia mbunge wenu, nitawasaidia wana Iramba. Ninalibeba mwenyewe, naenda kuhangaika nalo. Najua kutafuta hela za kutafuta kutafuta afu kutafuta ili zije haraka, wataona huyu jamaa anajipendelea, lakini mimi na uwezo huo, kwani na mimi ni Mnyiramba, watasema anajipendelea kwetu. Hiyo ndio CCM hoye hoye, kama mambo yanakwenda, na ndio kazi yetu, lazima yaende. Na mimi nikisema CCM hoye, nataka niseme ndani ya moyo wangu nikiwa na amani, na nao waambia waseme pia wana amani, si ndio? Sisi tunakuja kuambia mambo halisi, tunakuja kuhangaika na mambo halisi. Mimi ni mkatibu mkuu, sisimamii bajeti za serikali, lakini nimesema kwa sababu ndio wenye dhamana ya kutekeleza ilani, tuanze kutoa wenyewe. Na serikali ikileta fedha hiyo, hii hapa tuna uwezo wa kuamua tukaipeleka kwenye changamoto nyingine ya wananchi, kwa sababu lengo ni kutatua changamoto za wananchi. Na hata kama ikibakia basi ifanye kitu cha ziada hapa, hata iweke vibenchi hapa na kuweka shedi, watu wakifika wanakaa nje wanapumzika na upepo unawapiga, si ndio? Hayo ndiyo nini? Maendeleo. CCM oye! Oye! Hiyo oye kweli kweli, au sio? Hivyo ndivyo tunavyofanya kwenye maji, ndivyo tunavyofanya kwenye elimu. Nimetoka hapo nyuma nimekuta shule ya sekondari, nimeona vijana wamependeza na ni watoto wenu. Hongereni kwa kuwawezesha watoto kwenda shule wakiwa na sare zilizopendeza sana. Nyinyi watu wa Iramba mnajua wajibu